Asante kwa kuendelea kuwa nasi na karibu. Na kama ambavyo umeshuhudia na kuona matangazo mbalimbali hususan kuhusiana na masuala ya utalii na safari, na kwa mwaka huu ikiwa ni msimu wa 9 wa mashindano ya waongoza watalii kwa mwaka 2024 akiwa yanafanyika, tutashuhudia mengi ambayo yanajiri, lakini tutafahamu pia kwa kina kuhusiana na yale ambayo yanafanyika huko. Lakini kukumbushe tu pia vipindi hivyo utapata kuvishuhudia kupitia hapa hapa Azam TV. Na hapa studio tumetembelewa na Jaji Mkuu wa Tanzania Tour Guides Award kwa mwaka 2024, na yeye pia ni mkufunzi wa chuo cha uhifadhi wa wanyamapori Mweka, Moses Njole. Karibu sana.
Asante, asante.
Tuko pia na Meja Mbuja ambaye ni mkufunzi wa watalii, yeye pia ni jaji na ni mwongoza watalii. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Karibuni sana.
Karibu sana.
Habari za Arusha na Dar es Salaam? Habari za huko?
Nzuri, nzuri kabisa.
Tunaendelea vizuri kabisa.
Ya, tuko timamu.
Sisi tumeona matangazo mengi ambayo yanaendelea huko, lakini muhimu pia kufahamu kazi kubwa ambayo inafanyika na waongoza watalii, hasa wakati huu pia ambapo tumeshuhudia maendeleo makubwa katika tasnia ya sekta hii ya utalii. Kwanza tumfahamu mwongoza utalii ni nani na ni mtu wa namna gani? Karibu sana Moses.
Ya, asante. Mwongoza watalii, nitatumia lugha nyepesi sana ili kusudi Watanzania waweze kuielewa. Nikitoa mifano, unapokuwa umeandaa sherehe, tunasema kwamba sherehe imeshaandaliwa. Mama kwa kupitia Royal Tour ameandaa sherehe na akatuma ujumbe duniani kwenda kuleta watalii. Maanake unawaalika wageni kwenye sherehe yako. Sasa sherehe inakuwa na vitu vingi sana. Sherehe inakuwa na vitu vingi, kuna maandalizi. Na maandalizi, una vinywaji, sijui una ukumbi umeshapambwa, kila kitu unakuwa umeshaandaa. Lakini sasa unakuta una kamati mbalimbali. Nafikiri kwenye hizi shughuli zetu kunakuwa na kamati.
Shughuli kunakuwa hakukosi kamati.
Sasa kamati zile zinakuwa kamati nyingi, kuna kamati ya vinywaji na vyakula, maanake naongelea sasa mahoteli hayo. Kamati ya usafiri, tunaona mpaka mandege yameanza kuja saa hizi. Tuna zile resources nyingi sana. Tanzania ni nchi ambayo ina resources nyingi sana za utalii. Kwa vile vyote serikali imefanya kama serikali. Lakini sasa kuna mtu anaitwa tour operator. Yeye tunasema huyu anauza dream, dream seller. Anauza ile dream. Anaenda kuuza ndoto ambayo mtalii anaitaka.
Ndoto ile ambayo mtalii alikuja nayo kwa anataka kuikamilisha.
Yeye anaiuza. Tour operator anaiuza. Lakini sasa nani ambaye ana fulfill your dream? Ambao kama ni kwenye sherehe sasa, ile kamati ya mapokezi. Kamati ya mapokezi maana yake namuongelea guide sasa. Guide yule mwongoza watalii ambaye yeye ndio anakaa na watalii kwa muda almost 95% ya muda wa mtalii akiwa Tanzania, akiwa kwenye nchi destination, anakuwa yuko na guide. Na kama unavyojua utalii ni tofauti na biashara nyingine. Tunasema tourism product. Unajua nikinunua simu yangu ikiharibika nitairudisha dukani kule, nitapewa simu nyingine. Nitasahau, si ndio? Lakini utalii ni tofauti. Unanunua kitu ambacho ni intangible. Unanunua experience na memories. Kwa sababu unakuta yule guide yeye ndo ana fulfill ile dream. Kwa hiyo maana yake kwamba ile experience ikiwa mbaya itakaa na mtu moyoni for the rest of the life. Experience ikiwa nzuri,
Na wakati mwingine kwa sababu safari hizi mtu anafanya mara moja, aangalie kama atarudi wakati mwingine.
exactly, na mtu na wanatoa hela nyingi sana hawa watu wanaweka hela nyingi sana kuweza kuja kutembelea nchi yetu. Kwa hiyo guide, mimi ukiniuliza guide nasema ni kamati, ile kamati ya mapokezi katika utalii wa nchi yetu.
Sasa kabla ya kujikita pia zaidi kuhusiana na kile ambacho kinafanya Tour Guide Awards, tunafahamu ni msimu wake wa 9 wakati huu ikiwa ni 2024.
Yeah.
Mengi yamefanyika katika miaka ya nyuma, lakini kwa yule ambaye ndio anaisikia kwa mara ya kwanza, tumfahamishe kuhusiana na tuzo hizi kwa waongoza watalii.
Yeah, Tour Guide Awards ni idea ambayo tulianza mwaka 2016. Hii ni idea ambayo imeanzishwa na sisi vijana ambao tuna uchungu na utalii wa nchi yetu. Tunapenda utalii. Kwa hiyo tulimuona sasa huyu bwana huyu kwenye kamati ya mapokezi na jukumu kubwa analolifanya, kwa sababu tutaongea baadaye, ana kazi nyingi sana guides ambazo anazifanya. Kwa hiyo tukaona tuweze kuwatambua. Unajua wewe hata tulipokuwa tunasoma kule, tulipokuwa tunasoma bwana, ukiambiwa wewe ni best student unajisikia vizuri, si ndio? Kwa hiyo ni kuweza kuwa encourage, kutambua yani shughuli ambayo wanaifanya Shughuli nzuri wanayoifanya. Kwa hiyo na kuweza kuwapa motisha watu wengine pia wapende kuweza kutoa service. Kama nilivyokuambia, utalii ni service, memories, huduma.
Mm. Huduma hiyo.
Kwa hiyo sisi lengo letu kubwa ni kuweza kutambua jitihada ambazo wanazifanya. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hii Tour Guide Awards toka 2016 na hii ni season 9. Nakumbuka mwaka 2022 hatukufanya kwa sababu ya ile COVID, lakini mwaka 2020 nadhani ndio sisi tulimchagua best guide of the year, alikuwa mheshimiwa kutokana na ile Royal Tour, na sisi tulimwaward yeye kama best guide of the year, unaweza ukaona ya mwaka 2022.
Mm. Mm. Mhm. Wa mwaka 2022.
Kwa hiyo tunakuwa tukiendelea hivyo kutambua jitihada, kazi nzuri inayofanywa na waongoza utalii katika tasnia nzima ya utalii.
Mm.
Hawa bwana tunasema ni kama ni vitani, yani hao ndo mstari wa mbele sasa. Front line.
Wanaongoza njia.
Hao ndo ongoza njia.
Naam.
Yeah.
Bwana Meja Mbuja, umetutambulisha pale pia ni mkufunzi, lakini pia upo kwenye timu ya judgment ya awards za mwaka huu, kwa mwaka wa 9 sasa hivi.
Ndio. Sawa.
Tuambie jukumu lako kubwa hasa unapokuwa mkufunzi kwa watu wa guide hawa.
Ya, kikubwa ukiwa kama mkufunzi ni kumwonyesha yule tour guide kwamba majukumu yake ni nini, na kama alivyotangulia kusema mwenzangu kwamba tour guide wewe ni mtu wa kamati ya sherehe.
Mm.
Sasa mtu wa kamati ya sherehe lazima ujue kwamba jukumu lako ni nini. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunakuwa tunawafundisha ukitoa ile kwenda field, kuna ile masuala ya tabia yake au wanasema hulka. Lakini ukitoa hicho kwamba jinsi gani anaweza akapata kile unachomfundisha darasani akakitafsiri katika mazingira yake anapokuwa sasa na mgeni. Kwa sababu mara nyingi unachokisoma darasani na unapokuwa na mgeni ni vitu viwili tofauti.
Mm.
Wageni wanakuja na wana hulka tofauti tofauti, kwamba namna gani ya kumsoma yule mgeni, namna gani ya kuweza kumsababisha ajisikie kwamba yuko nyumbani, kwa sababu wewe kama guide ndio unatakiwa kesho arudi. Kwa kikubwa kwamba unamrudisha vipi tena mteja ili tuweze kuendelea kufanya biashara.
Mhm. Unafundisha kuhusiana na majukumu, pengine utugusie miongoni mwa majukumu hayo ya mwongoza watalii. Watu wengi wanafahamu tu labda anampeleka kwamba hili eneo fulani hili, basi ndo anakuwa amemaliza hapo.
Labda nianze mimi.
Sawa kabisa.
Naam, naam, naam.
Ndugu yangu tutafanya itakuwa interactive.
Naam.
Yeah.
Unajua mimi ni lecturer, mkufunzi.
Ndio. Au mhadhiri.
Lecturer ni mhadhiri, mwalimu tu tunasema.
Mhadhiri. Mhm. Mwalimu.
Yaani majukumu yangu kama mwalimu ni matatu kwa job description yangu. Kazi yangu ya kwanza ni kufundisha. Kazi yangu ya pili ni kufanya research au utafiti.
Mm.
Ya tatu consultants tunasema, ushauri. Majukumu haya matatu.
Matatu.
Lakini guide ameniacha mbali sana. Kwa sababu gani unajua? Yaani mimi guide naweza nikasema ana majukumu kama more than 14, yaani zaidi ya 14.
Mm.
Ameniacha mbali sana. Guide ni teacher.
Umesema 14, naomba uyataje mpaka afike 14.
Yatafika. Yatafika. Wewe unahesabu.
Haya.
Guide, jukumu la kwanza guide ni teacher kama mimi.
Ndio.
Ni mwalimu. Alafu guide anafanya research pia.
Mm.
Wanaenda porini, wana collect information. Kwa ni researcher kama mimi. Mimi nibaki na jukumu moja tu kama mwalimu.
Mm.
Lakini guide ni afisa usalama. Security officer akiwa na wageni porini, yeye ndio na take care ya ulinzi.
Ulinzi anahakikisha. Mm.
Guide ni afisa mahusiano, public relation. Ndio?
Mm. Mm-hmm.
Guide ni doctor akiwa porini kule, na ndio maana sheria ya utalii inamtaka guide aweze kujua hata first aid. Ukiwa porini utamtegemea guide.
Huduma zile za kwanza.
Guide ni entertainer. Ni kama Diamond vile, kwenye maeneo yake ya kujidai, ana entertain, anaburudisha.
Anaweza akaburudisha. Mm.
Guide ni counselor.
Mm.
Atoa ushauri na saa. Porini kule kuna sometimes mtu anakuwa frustrated kabisa.
Anataka kukata tamaa katikati.
Anakata tamaa, unapanda mlima, nishashuhudia mtu mzima anapanda mlima, lengo lake anataka afike pale kileleni, lakini amechoka, guide anamcancel. Pole pole tutaenda, lakini unaona, kwa una zile situation ngumu unakutana nazo, ni counselor.
Sasa pote ya pote mimi naishi hapa, lakini anakazana naye.
Hiyo na kazi ya saba.
Mm.
Guide ni ambassador,
Mm. Balozi.
balozi. Tuongelee sasa, hebu nifikirie quality za balozi. Unapoongelea balozi unamwongelea polepole, mpaka amefikia kuwa balozi.
Mm. Mm.
Guide ni tumeshasema Hebu tuendelee ndugu yangu.
Yeah,
Mimi najua yako mengi.
afisa mahusiano.
Ngoja nikubali. Tumalizie kidogo alafu mimi lakini nimeshakubali naweza kafika 14 kwa namna ambavyo umeorodhesha.
Zipo nyingi. Nyingi sana, nyingi sana, nyingi sana.
Ndio.
Meja, utaka kugusia mengine ambayo hatutayaacha kidogo tu.
Guide ni afisa mahusiano pia.
Public relation.
Guide pia wewe ni mwakilishi wa kampuni kwa sababu wewe ndio unawakilisha kampuni kwa wale wateja.
Exactly.
Na mengine mengi. Basi mimi nishakubali hapo 14 anafika.
Sasa hapo inakuja hoja ya kwamba hebu just imagine hizo skills zote.
Sasa
Kwa tunahitaji mtu, tunataka mtu kwenye training, tunapofanya training tunahitaji mtu ambaye anakuwa na ile right, ana maarifa, knowledge, attitude yake na skills.
na vitu vyote hivyo. Sasa unajua umetupa hamu ya kutaka kufuatilia pia kuhusiana na kipindi hiki ambacho kitakuwa kinaruka hapa Azam TV.
Vitu vingi sana.
Hebu tuambie kutakuwa na mambo gani na pia saa gani ambao mtu pia anaweza akakaa akaanza kufuatilia.
Yeah, labda nielezee process nzima ya Tanzania Tour Guide Awards kuanzia mwanzo.
Naam.
Mwezi wa 6 mwaka jana na soon baada ya mwaka upya. Inapokuwa mwezi wa 6 tunatoa room kwa makampuni kufanya nomination. Kwa watakuwa wao wana vigezo vyao vya ndani. Wanatutafutia mtu, wanasema bwana huyu sisi kwetu ndio bora. Wanatuletea sisi ambao ni kamati ya majaji, tunafanya screening, tunafanya background check kuweza kuwajua vizuri hao watu. Basi kwa hiyo ni process. Kwa mfano kama mwaka huu tulipata watu almost 35 ambao walikuwa nominated na makampuni mbalimbali. Tukishawapata hao, tukiwafanyia screening, tunawaita kwenye interviews. Kwa hiyo kunakuwa na live interview.
Tuliona kuna wakati mlifanya mahojiano kule Arusha.
Exactly. Kwa hiyo tunawaita, tukishawaita tunafanya interviews, tunaangalia vitu vingi sana. Unaangalia, unajua understanding ya utalii. Huyu guide kama nilivyokuambia, anatakiwa awe na general understanding ya utalii, ana utalii ukoje, majukumu yake ni yapi. Kwa kuna vitu vingi tunaangalia, knowledge yake, skills, attitude yake, mtizamo wake, unaona? Kwa hiyo tunawafanyia interview afu tunawafanyia screening kwa sababu unajua guide ni ambassador. Tutapita sana hapa kule, tutauliza huyu bwana vipi, ana makosa anafanya kwenye mbuga huko, sababu huwezi labda ashakuwa na kesi na watalii au na nini. Kwa hiyo tunafanya screening kuweza kuwachagua wale wachache ambao tunakuwa tumewapata. Basi baada ya pale ndo kama hivyo tulifanya Arusha, kwa hiyo tukabakia na watu 6 wa mlima, ama ni wa safari ambao tutakwenda nao porini sasa.
Ambao walichaguliwa.
Yes, 6 ambao kuna wanawake wawili na wanaume wako 4. Alafu na kuna watu watatu wa mlima. Unajua safari kuna field challenge ya mlima pia, ambayo last time tulikuwa tunafanyia Kilimanjaro, lakini safari hii kwa sababu Ngorongoro ina diversity of landscapes, tutafanyia kule kule. Kushindana kupanda mlima labda Oldonyo Lengai na nini. Kwa hiyo tuna watu hao 6. Kwa mfano tuchukulie hao wa safari. Wale tutakwenda nao porini kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 20 mwezi wa 4. Tunakaa nao kule. Sasa kule wanakwenda kutuonyesha ni jinsi gani wanafanya. Jinsi gani wanafanya wao ukiwa kule porini. Tumeandaa challenge nyingi sana. Kuna challenges, game drives, mud challenges, kuna jinsi gani mnavyokuwa mnaishi kule porini. Kwa hiyo total life ya guide akiwa niko na watalii.
Zote tutashuhudia huko.
Yes. It's interesting.
Bwana, mnatupa elimu pana sana kuhusu utalii.
Kabisa.
Unajua tukiangalia Watanzania wengi sana sio watu wa kufuatilia sana, lakini kwa leo hapa na hii kipindi kitaruka live Azam Sports 1 HD, basi kuna vingi tutaenjoy. Bana Meja Mbuya, tugusie kwa nini kuna hizi tuzo za tour guide?
Ndio. Sawa kabisa. Nitaanzia alipoachia mwenzangu mwanzo. Kama darasani ukiwa umefanya vizuri kupewa pongezi unajisikia vizuri. Sasa kwa hapa kwetu kama tulivyotangulia kusema kwamba pamoja na kwamba guide yeye yuko kwenye kamati ya sherehe, lakini alikuwa haonekani umuhimu wake, alikuwa hapewi kivile. Na mara nyingi hata wale wanaouza, wale tour operator, hamuoni guide kwamba yeye ndio mtu ambaye ndio amebeba the whole aspect ya utalii. Kwa sasa kuwapa hizi tuzo itasaidia kwanza kuwapa ile motisha kwamba kujua kwamba okay, kumbe mimi ni mtu ambaye ni muhimu. Na actually Mheshimiwa Rais alivyofanya Royal Tour pia alitoa boost kubwa sana kwa magaidi kugundua kumbe sisi tuna nafasi yetu katika utalii.
Kuna nafasi yetu.
Lakini kingine ni kutoa inspiration, kutoa moyo kwa wale ambao wanataka kufikia pale kuwa wazuri, kwa sababu pia unajua kitu kikiwa hauna standard, hauna kitu ambacho unakiangalia, ina maana utakuwa unafanya tu ovyo ovyo. Lakini sasa mtu anakuwa tayari ana lengo kwamba okay, mimi ninachotaka nije niwe best. Kwa hiyo mtu anapofanya kazi inafikia mahali inapita sasa, sio ufanye kazi kwa ajili ya hela, unafanya kazi kwa ajili ya heshima.
Anafanya kazi kwa ufanisi.
Kwa sasa ile inachangia pia kuboresha kwenye masuala ya utalii kwa ujumla.
Shukrani sana Bwana Meja Mbuya,
Sasa tunapokamilisha kwa kifupi kabisa, kama ambavyo tumegusia, kitaruka katika channel ya Azam Sports 1 HD, naendelea tu kufuatilia, utapata pia kufahamu wakati na muda na lini. Swala la zawadi kwa mshindi kwa kifupi, pamoja na nini ambacho pia watu watazamie katika vipindi hivi.
Zawadi ni zawadi. Ukipewa cheti kwamba wewe ni mshindi ni zawadi pia. Unajua lengo la hizi tuzo ina faida kwa mtu mwenyewe.
Utambulisho huo.
Unajua kuna watu wameshinda tuzo nakwambia wametembelea hiyo nyota wako juu sana sasa hivi. Sababu wameshinda hiyo tuzo. Kwa hiyo ina advantage ya yeye mwenyewe individually, inasaidia kampuni yake kibinafsi.
kampuni yake
Kampuni inakuwa ni kama unique selling point kwamba sisi tuna magaidi ambao wako bora kabisa kwenye industry, na inasaidia serikali kuweza kufanya marketing ya utalii. Kwa hiyo zawadi tutawapa, tunawapa certificates. Mwaka jana kuna mtu alipewa mpaka Tanzanite, nadhani tulipewa hizo. Lakini dream kubwa, ndio maana sasa nataka niwasihi wadau mbalimbali wenye mapenzi mema na utalii wa nchi yetu watu support. Sababu mimi ukiniuliza zawadi, yani dream yangu natamani sana yule guide ambaye anakuwa ni best apewe hata Land Cruiser ikiwezekana. Lakini sasa nani atakaye tu support? Ni wadau, si ndio?
ni wadau.
Yeah, mtu apate Land Cruiser aende akaende nayo porini kule. Mtu wa mlima naye apate zawadi ambayo iko relevant kwake. Kwa hiyo katika shughuli zake.
Msaidie katika shughuli.
Kwa hiyo siwezi kudisclose zawadi ni kitu gani, lakini ninachoamini kwamba hii inaingia kwenye CV yake. Yeye mwenyewe anatambulika kimataifa.
Na mtu akitaka sasa kuweka mkono wake kusupport hapo, anafanyaje?
Utaratibu ukoje?
Utaratibu ukoje?
Yeah, tunao watu wanatusupport. Kwa kweli nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sija kwa miaka 6 hii, I mean season zote zilizopita, kuna watu wamekuwa wakitusupport, wanatupa in kind support. Kuna watu wamekuwa wakitupa financial support kidogo kidogo.
Sasa kwa hao wengine ambao wanataka
Wanahitaji kuja labda
kwa wakati huo.
Wawasiliane na sisi Tanzania Tour Guide Award Foundation. Yeah. Na the good thing sasa hivi tuko na partnership na Azam. Azam ni media partner wetu kwenye hii event. Kwa hiyo unaweza kuwasiliana na sisi kupitia Azam Television, kwa sababu ni partnership yao ya miaka 10 kwa ajili ya kutangaza utalii huo.
Naam, tunashukuru sana na tunawatakia kila la heri pia katika safari na mchakato huu, lakini kama ambavyo umetugusia, endelea tu kufuatilia kupitia Azam Sports 1 HD, utapata kufahamu mengi zaidi. Jamani, niwashukuru sana, asanteni sana kwa haya ambayo umetujuza. Kwa kifupi, Chief Judge, najua unayo mengi ya kusema. Kwa kifupi wakati tunakamilisha,
Kwa kifupi nasema kwamba la mgambo limelia,
kuna jambo?
kuna jambo.
mwaliko umetumwa duniani, tunataka tufikishe watalii milioni 5. Mazingira yameandaliwa, ndege zimenunuliwa, tunaye kamati sasa ya mapokezi.
Naam.
Tuko tayari kamati ya mapokezi kuweza kuwahudumia watalii na kuweza sababu sisi ndio wabeba maono. Ukiniruhusu niendelee kuongea hapa, nitaongea mpaka asubuhi.
Sikuruhusu. Asante sana. Ni Moses Njole ambaye ni jaji mkuu wa Tanzania Tour Guides Award kwa mwaka 2024.
Asante. Yeah.
Yeye pia ni mkufunzi wa chuo cha uhifadhi wa wanyamapori kule Mweka. Tulikuwa pia naye Meja Mbuja ambaye ni mkufunzi wa watalii na jaji katika mashindano haya, lakini yeye pia ni mwongoza watalii.